Nilipofika hapa nikakuta kweli watu wamejaa, nikaja nikachungulia kweli nikakuta watoto wanne, mmoja yuko kwenye saiti ya mlango huku, watoto wawili wamebebana kwa kule, mmoja amekaa karibu kwenye saiti ya dirisha. Kwa hiyo nikakuta ule mlango uko wazi umebomolewa, na kule kwa nyuma kule nikakuta lile dirisha tayari wameshalibomoa limebaki vile vile lilivyo. Ndio hivyo, ila moto unawaka kwa juu, kwa sehemu kidogo ya juu. Wale wengine wakasema haya, mkachukue basi maji tumalizie huu moto. Kwa hiyo wakaenda kuchukua maji wakawa wanauzima. Basi kwa kweli wale watoto wanasikitisha, kwa sababu tuliwakuta katika hali ambayo hata haipendezi. Wameungua sana, yani kwa kweli watazame mara mbili.
Huyu mama mwenye nyumba kwa maelezo yake baada ya kupatikana anasema alimfuata kijana wake. Katika hao watoto wake kuna mmoja wapo ambaye anasoma sekondari form 1. Huwa akirudi shuleni yeye anafanya anaita day worker. Anafanya day worker, kuna kiwanda kimoja cha makopo hapo chini. Kwa hiyo anafanya day worker hapo, anarudi usiku. Sasa alisema ndo alimfuata yeye ili kwamba arudi naye, kumhofia kwamba atapata madhara njiani. Alipowaacha hawa akawaacha wamelala. Sasa wakati wamelala hawa ndani, unaona walipata usingizi. Baadaye ndo wakataharuki na ule moshi. Na naona kulikuwa na purukushani kwa sababu wengine walikuwa pembezoni huku na kulikuwa na purukushani. Ndio maana nasema watoto walibaki peke yao, wakawa wamelala, yeye ametoka sasa kwa muda huo. Sasa anatoka huku nyuma ndio naona anatokea hiyo changamoto ya moto.
Ambapo watoto hao wakiwa ndani ya nyumba hiyo waliwasha mshumaa kwa lengo la kupata mwanga, ndipo moto huo ulipounguza neti, baadaye godoro na vifaa vingine vya ndani na kuwashinda kuuzima na hatimaye kuunguza chumba chao cha watoto na kusababisha vifo vya watoto hao. Watoto waliofariki katika ajali hiyo ya moto ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Hassan Alli Juma, huyu ana miaka 11, Muislamu Makonde, ni mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi Nambambo. Huyu ni mtoto wa Maua Mshamu Rashidi. Wa pili ni Shufaa Alli Juma, binti wa miaka 9, Muislamu Makonde, mwanafunzi wa darasa la 3 katika shule ya msingi Nambambo. Huyu pia ni mtoto wa Maua Mshamu Rashidi. Watatu ni Barsat Zakayo Juma, huyu ni mjukuu wa Amina Fadhili, ana miaka 6, Muislamu Makonde, mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Nambambo. Wa nne ni Izdat Boniphace, huyu ni mjukuu, ana miaka 4, Muislamu Makonde. Huyu ni mtoto wa Amina Fadhili Rashidi ambaye ni mkazi wa Makambako.